Nilipofika baada ya kumhoji yule aliyekuwa anaendelea na hilo zoezi, akawa hana kitu chochote kwa maana ya vibali na kila kitu, nikastopisha. Nilipostopisha sijui kilichoendelea, lakini baada ya hapo nikawa nimewasiliana na afisa mazingira wa halmashauri. Tarehe 20 akaja, tukaenda naye pale. Tulipofika pale na yeye akathibitisha, lakini kwa vile mimi nilikuwa nimejiridhisha zaidi, nilipitia mpaka ile mikataba ambayo umeingia na kijiji. Mikataba hii inasema ukimaliza kuchimba utengeneze fence ya waya. Sasa nilijaribu kuhoji, mpaka mnapitisha mnasema mtengeneze fence ya waya, ina maana mnaelewa mnachokifanya si sahihi. Afisa mazingira pale pale nikamwambia mimi hapa sio sehemu ya machimbo, lakini mheshimiwa mwenyekiti, huwezi amini, usiku kucha mpaka dakika hii magari yanakesha yanatoa mchanga Boko, na afisa madini amefika pale kuhusu swala la vibali alikuwa hajatoa, sijui alimpeje vibali. Sasa hebu kwa ajili naomba nifafanue, na wale walionifuatilia asubuhi, nilijaribu kuposti kwenye kundi ni group la Kibaha DC kuonyesha hali halisi ya Boko inavyoendelea. Asante mwenyekiti.
Katibu.
Bukombela, na umeshatoa tamko hapa kwamba tusitishe machimbo yoyote ambayo yanaendelea katika kata hiyo, na hata jana mimi mwenyewe nilishatoa agizo kwa mkuu wa idara ya mazingira kwamba machimbo yote ambayo tulikuwa tumetoa vibali yasitishwe mpaka pale baadaye. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo concern ambayo ametoa Mheshimiwa diwani wa kata ya Bukombela, ndio maana kuna vyombo vya ulinzi na usalama, na tayari nishamwelekeza afisa mazingira aweze kuongea na ofisi ya OCD ili tuweze kufika kule na kuweza kuwadhibiti hao ambao wanaendelea kuchimba bila vibali.